Sister Nandy, inakuwaje?
Poa, mambo.
Safi, mzima?
Mzima kabisa.
Pole kwanza na majukumu ya kikazi hapa juu.
Asante kwa Asante.
Yaani umekuwa kama Nicki Minaj.
Ngo ni kunijaza.
Ah, sikujazi, nakwambia ukweli. Mimi naomba nikuulize maswali kadhaa, nitasichukua muda wako sana. Vipi, naona muziki wako kimataifa umekuwa mkubwa sana mpaka naona kama umechukua tuzo hivi, umechukua tuzo, umeenda viral sana. Unaongeleaje kuhusu tuzo hizo chukua hapa juzi kati?
Nashukuru Mungu, bila mashabiki nisingeweza kufuata, I mean, kuwa hivi sasa hivi. And labda niseme tu hivyo, nishukuru mashabiki, juhudi za kazi, management, media zote ambazo zina push, bila hao mimi nisingeweza kupata hizo tuzo wala nisingeweza kufahamika huko mbele.
Ah, naona nyimbo ya Bugana pia imekufungulia njia nyingi sana, pia imeenda viral sana kuliko tuseme ngoma ambazo zilikuwa zimeenda nyuma. Unazungumzaje hii swala?
Well, mimi ni kawaida collab zangu nyingi ninazozifanya zinakuwa kubwa na combination yangu mimi na Billnass ni nzuri kwenye mziki kiukweli, na nimefurahi kwa hilo. Bugana nimekuwa nyimbo kubwa.
Kwa nini Billnass kwenye Bugana na si msanii mwingine yoyote yule?
Kwa sababu before that nilishawahi kufanya na wasanii wengine, so nafanya na wasanii tofauti tofauti. And kila msanii ambaye nafanya naye mimi kazi lazima tuwe na chemistry ya kufanya kazi. Na Billnass ni mmoja wapo mtu ambaye nina chemistry naye ya kufanya kazi.
Sio kwa sababu alikuwaga babe zamani?
Hapana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Usitudanganye mbele ya kamera.
Kweli.
Tuna expect nini baada ya Bugana?
Uendelee kusubscribe channel yangu YouTube. Mambo mazuri yanakuja.
Kuhusu vipi bado mna date na Billnass? Nataka nijue kuhusu hilo swala pia, wananzengo wanataka wajue bado kuna nini hapa kati, maana hatuelewelewi mitandaoni, tunaona tu mapics na mafotos hivyo yani.
Halo. Halo. Na 70, lakini wasichana wametoka wanne, tuna watu wako zaidi ya 300, sijui mbele, lakini mimi nachoweza kusema tu wasichana tujiamini. Chance kama hizi ni muhimu sana sana sana. Tukiangalia msanii mkubwa kama Ruby alitokea huku huku, kwenye Super Nyota na ameweza. So tujaribu, kwa sababu huwezi jua utakuwa nani. Hata mimi nimetoka kwenye mashindano, japokuwa sio Super Nyota, ni mashindano yalikuwa Nigeria. Vipaji vinaonekana huko. So
Utaratibu ukoje kuhusu mashindani, mshindi wa kike atakuwa na wa kike wewe mwenzie au kutakuwa na mshindi mmoja kati ya wote?
I think ufuatilie kwa makini utaona. Siwezi kusema hivyo, lakini wewe fikiria, fuatilia pale utaona.
Kwa hiyo Billnass udate naye kabisa dada Nandy.
Halo.
Naomba ujibu hilo swali.
Weka, nipe, niwekee mic, niwekee mic. Niwekee mic, niwekee mic.
Mezana naye.
Nandy ni mwanamuziki wa kike ambaye anafanya vizuri sana East Africa na tumeona hapa juzi kuna tuzo umeweza kuchukua. Unaweza ukazungumziaje career yako ya muziki kwa sasa hivi?
Nafikiri nimeshajibu swala la tuzo, huyu ameshaniuliza jingine.
Jengine ni kuhusu kuwa kolabo za kimataifa. Watu wanategemea wanapenda kumuona Nandy akiwa anafanya kolabo za kimataifa na wasanii wengine kama Nigeria au Ghana, kama wasanii wengine wanaofanya kina Vanessa Mdee. Wewe kama Nandy tunajua pia ni mwanamuziki mkubwa ambao unaweza kufanya vitu kama hivyo. Hii inatokana kwa nini mpaka wewe unashindwa kufanya vitu kama hivyo, collab kubwa kupata barani Afrika?
Well, sasa sio kupata collab zipo, tatizo tunaenda hatua kwa hatua. Sio kwa sababu fulani kafanya na sisi tuharakishe kufanya. Mimi nachoamini bado ni msanii ambaye anajitafuta. Nashukuru kwa kwenye mashabiki mnaona nimekuwa mkubwa. Na ni jambo jema, lakini collab zipo, tusubiri 2020. Kwa sasa hivi tuenjoy muziki mzuri.
Ya, kwenye tamasha la Fiesta umeonekana mwanamuziki ambaye unafanya vizuri sana. Huwa unakuwa na performance nzuri sana kwenye jukwaa. Hii kwa upande wako Nandy inasababishwa nini? Confidence hii inasababishwa nini mpaka unakuwa unafanya vizuri sana katika majukwaa ambayo unakuwa unapata nafasi mara kwa mara?
Confidence hii ashukuriwe Ruge Mutahaba, THT kwa ujumla, Tanzania House of Talent kwa kutukuza katika misingi, kwa sababu mimi nimekuwa kwenye jukwaa kubwa la Fiesta and that's why mpaka sasa hivi naona kabisa jukwaa la Fiesta, hata kama huwezi, siku zote show haizoeleki, lakini utakapoingia pale ndani unajua kabisa, unakumbuka yale yote uliokuwa unafundishwa ufanye kwenye jukwaa, then you kill it.
So next year tutegemee collab kubwa za kimataifa.
Tuombeane uhai.
Hebu mtaje msanii.